Travel TV, tumaini la milele.
Petro ambao unaona kina Petro wanamponya yule mtu pale hekaluni katika mlango wa Uzuri, wanamwambia sisi hatuna cha kukupa, ila kwa jina la Yesu wa Nazareti simama ufanye nini? Na alisimama, akuanza kuchechemea. Unajua siku hizi kuna miujiza bandia, mtu anaweza akaja na magongo anachechemea, alafu akaponywa, akafanywa mazingaombwe, alafu akaponywa, alivoponywa, alafu baadaye akatupa magongo akaanza tena kutembea katika hali ya abnormality. Niwaambie, hizi ni kopi ambazo shetani anazigonga kutoka kwenye original ya Mungu. Mungu akiponya amwachi mtu na dosari. Bwana asifiwe. Hakuna muujiza ambao Yesu aliponya akamwacha mtu na dosari. Watu wote walioambiwa simama, jitwike godoro lako na uende, alisimama na akatembea. Bwana asifiwe. Huyu ndiye Yesu ambaye tunamwamini, na ndio maana tuko mahali hapa tukimtegemea yeye. Watu hawa baada ya hii miujiza, watu wakajawa hofu. Lakini nini kilikuwa kinatokea kwa hawa mitume? Ukiendelea kusoma fungu la 44, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja. Unajua imani inatuleta pamoja. Walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Ubinafsi ulifanya nini? Uchawi. Hakuna mtu ambaye ni shirika na wenzake alafu akawa kinyume na nini? Kwa hiyo baada ya kupata nguvu ya Roho Mtakatifu walipata pia kusafishwa. Niliwaambia katika zile hatua za somo la jana, wakasafishwa. Yesu akaongeza upendo. Unajua kuja kwa Roho Mtakatifu katika kanisa la awali ni upendo wa Mungu uliongezeka kwa mitume. Watu hao wakafungamanishwa na upendo, na ndio maana kichwa cha somo kinasema penda familia yetu ya imani kama Yesu anavyoipenda. Kwa hiyo watu wote wakawa shirika, na wanapokuwa shirika wanafanyeje? Imani. Nao wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Lakini pia fungu la 45, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Unajua hata nyinyi mna vitu mnauza, lakini fanyeni tathmini. Je, mnavitumia kwa ajili ya Bwana ama mnakula tu wenyewe? Na niwaambie, theory ya kubarikiwa ni kutoa ili kutengeneza nafasi ya kupokea kitu kipya. Bwana asifiwe. Na ndio maana Bwana katika Malaki 3 kuanzia fungu la 7 mpaka la 10 anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, hata iwepo nafasi ya kutosha au la. Mungu anatumia madirisha kwa sababu ni mengi kuliko milango katika jengo. Toeni kwa uaminifu na Bwana atawabariki. Alafu fungu la 45 ndio hilo, lakini fungu la 46 linasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu. Najua hawa watu wangekuwa hawana umoja, leo tusingekuwa na dini yumkini, kwa sababu Yesu ndiye aliwaacha hawa watu waanzishe kazi na kuipanua. Na kama wao wangebaki kuwa wabinafsi, yumkini watu fulani katika maeneo fulani wasingemjua. Lakini kwa sababu neno la Bwana liliacha maelekezo, nendeni mkahubiri mataifa yote na kila lugha na jamaa mpaka mwisho wa nchi. Unajua mwisho wa nchi ni wapi? Hata katika kanisa hili la Mkimbizi ni sehemu ambapo linachukua ukitoka ukianzia Mashariki ya Kati mpaka hapa, si unaona ni mbali, lakini kweli. Lakini Yesu lengo lake ni kwamba sasa Mungu ni Mungu wa ulimwengu, si Mungu tena wa taifa moja. Maanake zamani zile Walikuwa wanasema Mungu wa Israeli. Mungu anahama, na ndio maana wakati fulani Yesu aliwafundisha wanafunzi wake sala ya Bwana, akawaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Akuwafundisha kwamba salini hivi, Mungu wa Israeli. Aliwafundisha Baba yetu wa wapi? Yesu akimaanisha ya kwamba ninavunja mipaka sasa na kila mtu anapaswa aokolewe. Bwana asifiwe. Yeyote atakaye amini anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo fungu la 46, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nini?
Kwa nyumba.
Na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Hakuna aliyekuwa anamwonea mwenzake kijicho. Na kwa sababu hiyo kuna mambo fulani ambayo nataka sasa niyaseme kama summary ya somo letu. Ni vitu ambavyo sasa ninataka niviseme katika summary ndogo ambazo mtanakili. Kama mtu hajaelewa hiyo hubiri kwa sehemu yote, na taka sasa uelewe vitu vifuatavyo. Kanisa lilijengwa kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini lilijengwa kwa neno la Mungu? Kwa sababu baada ya Roho Mtakatifu, Yesu ndiye aliacha neno kwamba nitawatumieni nani? Roho. Huyu Roho alipokuja na kuwaingia mitume, ndipo mitume walitoka na kwenda kufanya kazi ya Mungu na kuanzisha kazi. Lakini umoja uliokuwepo katika kipindi hiki ulikuwa na nguvu ambazo zimeunganishwa na Roho Mtakatifu. Umoja wa kibinadamu usipofungamanishwa na nguvu za Mungu, umoja huu hauna maisha. Na ndio maana mmeona hata mataifa yanaungana, lakini bado yanapigana. Tutaleta vyama vya wakina mama, ni kweli, lakini kina mama bado mahali fulani hawaelewani. Utaleta umoja wa kina baba, lakini hao kina baba mahali fulani hawaelewani. Unajua kwa nini? Umoja, pamekuwa na umoja mwingi ambao hauunganishwi na Mungu. Na hivyo basi watu wakiunganishwa na Mungu, na umoja wao pia unakuwa ndani yake una uungu, na watu hawa watadumu. Jambo jingine ambalo mnaweza mkaliona, uwepo wa Mungu katika kanisa unaleta badiliko kwa washiriki. Hutaona tena washiriki na waumini wakitukanana, wakichukiana, wakioneana wivu, wakiombeana mabaya, wakiwa watu ambao hawapendi kushirikiana. Ni kwa sababu uwepo wa Mungu unapokuwepo katika familia yako, familia yako itafungamana. Bwana asifiwe. Familia yako itatoa matunda mema, maadui watakutana na Mungu wako. Bwana asifiwe. Lakini jambo jingine ambalo ni vizuri kulijua, furaha katika Kristo na kujitoa. Unajua, katika kujitoa hakuna mtu anayeweza akajitoa kwa chochote ikiwa hakuna nguvu ndani yake ya kumfanya afanye hivyo. Sijui mnaelewa? Utajitoa tu kuja kutoa sadaka ambapo hata hiyo kazi watu wa kanisa hawajakutafutia. Ni nguvu ya msukumo ambayo haitokani na mtu isipokuwa Mungu, na ndiyo nguvu hii ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Lakini maombi yanafanyika popote, yanaweza yakawa private ama sio, au katika mkusanyiko. Maanake fungu la 47 linasema hawa wote walikaa pamoja, lakini vile vile walienda kutembeleana nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo unaweza ukawa na maombi ya faragha, lakini vile vile unaweza ukawa na maombi, mnaweza mkawa na maombi ya pamoja. Na maombi ya pamoja yana nguvu, maombi ya binafsi pia yana nguvu.
Kaeni miguuni pa Bwana kwa sababu Bwana yupo ili awabariki. Mambo mengine ya mwisho ambayo naenda kumaliza somo langu sasa, nasema kanisa imara hudumisha neno, ushirika, hudumisha kanisa imara, hudumisha neno, ushirika na maombi. Kanisa lote imara lazima lidumu katika neno na kushirikiana na kuomba. Hapo ndipo tutapata uimara wa kanisa.